Wanasema wenyewe karibu ni mila, starehe ni kabila, mla chake hana aibu. Washairi wote mliomo hapa ndani, mimi si mshairi wa haja sana, na kabla mzima wangu hajapanda jukwaani kunirekebisha, wacha nijaribu. Shairi lenyewe nimelipa kichwa mwafaka, linasema kumi kumi ndio leo. Shairi linakwenda hivi: Mngapiga ukelele mnisikie vizuri, nanyi niwape kongole mliofunga safari, mkatoka hadi kule kuja kwa yenu hiari, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri.
Songa mbele kidogo.
Kumi kumi fikile leo naona fahari, watu wamejaa tele ndani ya hili kasiri, angana waole lugha inavyo nawiri, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri. Hii lugha ni teule na waambia sio siri, wala si ya wachochole kama mnavyofikiri. Ni lugha yenye makele ya kukupa utajiri, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri. Amkeni msilale, lugha muipatiari, muipe kipaumbele kwenye zenu tafsiri, msitie madole ibaki na taksiri, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri. Tukitaka kiwembele Kiswahili kishamiri, tuitane kwa vipile janibu na kilambari, tuondoe mikatale na lugha zenye mbigiri, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri. Wote hapa muwapule, tena mna uhodari, kufanya hilo na lile hamhitaji mihuri, mna uwezo wa male na lugha iwe ngangari, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri. Sasa niombe wavyele na wageni mashuhuri, mpige vigelegele kwa mori na utiriri. Mwalimu mumpe dole kwa kazi yake ya nzuri, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri. Wacha nitoe simile nikimbie membari, niondoke pole pole niende kuvijivinjari, maana nikicheki kule wameboeka tayari, mwakaribishwa wavyele kumi kumi imejiri. Asante.